Tuelekee mahakamani ambapo mtengenezaji wa programu Rose Njeri ambaye anakabiliwa na mashtaka yanayohusiana na uhalifu wa mitandaoni ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 100,000.
Njeri alikamatwa baada ya kutengeneza tovuti kwa Wakenya kuwasilisha maoni yao kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2025.
Mawakili wake wakiongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga na Kalonzo Musyoka walikariri kwamba mashtaka dhidi yake yanakosa msingi kisheria pamoja na kukiuka haki zake za kikatiba.
Mahakama itatoa uamuzi wake mnamo tarehe 20 mwezi Juni.